Moyo unatunza imani. Haleluya. Alafu matendo yanafanya kile kitu ambacho kimetoka moyoni. Kwa hiyo ndiyo maana chochote unachokifanya kwenye ufalme wa Mungu hakikisha kimetoka moyoni. Na namna pekee ya kuweza kutunza kitu moyoni ni kupitia kutafakari. Haleluya. Haleluya. Ngoja niwaambie kitu. Kuna changamoto nyingi ambazo tunazipitia na haziwezi kututoka. Kwa nini? Tunazipa nafasi moyoni. Biblia inasema moyoni nimeliweka neno lako nisiwe nikakutenda dhambi. Na Biblia inasema kwa moyo mtu uamini hata kupata. Kwa moyo mtu uamini hata kupata. Chochote unachokiamini kutokea moyoni, kiwe ni kizuri, kiwe ni kibaya, utakipata tu, kitakupata. Kwa moyo mtu uamini hata kupata. Chochote unachokiamini ndani ya moyo wako utakipata. Sasa kuna wengi, unajua kitu chochote unachokitumia muda mwingi kukitafakari unakitunza ndani ya moyo. Ni kama vile ulivyo na simu, kadiri kwenye maisha yako chochote unachokitumia muda mwingi kukitafakari, iko hivi kwa ufupi, kwa lugha nyepesi naweza nikatumia hivi, una muda unaotumia kutafakari neno, maana yake ndio muda unaotumia kuliweka neno moyoni. Wengi tunatumia muda mwingi kutafakari changamoto badala ya kutafakari neno. Biblia inasemaje kwenye Yoshua 1:8? Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, ndipo utakapostawi na ndipo utakapofanikisha njia yako. Kwa nini? Ukitumia nafasi kulitafakari neno, kwenye kutafakari ndipo unapata ufunuo, na ufunuo ndiyo asset ya imani. Na ufunuo unapatikana kwenye kutafakari. Ndio maana Mungu anamwambia Yoshua, kama ukitaka kufanikiwa katika ufalme huu, ni lazima upate nafasi ya kulitafakari neno la Mungu mchana na usiku. Hapo ndipo utakapostawi, ndipo utakapofanikiwa. Tunataka mafanikio lakini hatuna muda wa kulitafakari neno la Mungu. Wakati mwingi shetani ametukamata, tunatumia muda mwingi kutafakari changamoto tulizonazo. Unakuta mtu analala anatafakari tu ugonjwa alionao. Mtu mwingine analala hapa anatafakari madeni alionayo. Mtu analala anatafakari magonjwa alionayo. Anatafakari changamoto za familia, changamoto za ndoa, badala ya kulitafakari neno la Mungu. Neno la Mungu linasemaje? Warumi 3:20. Ashukuriwe Mungu awezaye kufanya mambo makuu ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo na tufanyaje? Kuliko yale tuyaombayo na yale tufanyaje? Tuyawazayo. Kwa hiyo Mungu anaweza akajibu hata mawazo yako. Haleluya. Kwa hiyo chunguza sana unawaza nini. Tumia muda mwingi kutafakari neno la Mungu, ndipo utakapofanikiwa. Hatuna muda mwingi wa kutafakari neno. Shetani ametuziba. Yaani kuna namna ambavyo amefanya tutafakari changamoto tunazozipitia badala ya neno. Hata ukisoma ile Wafilipi 1 ule mstari wa 7 anasema, 4:8. Wafilipi sura 4 mstari wa 8. Hapa Wafilipi 4:8. Wafilipi 4:8 anasema hivi: hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yenye ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwepo wema wowote, ikiwepo sifa nzuri yoyote, yatafakarini haya. Unaona, anaainisha aina ya mambo ambayo unatakiwa uwe unayatafakari. Kuna nguvu sana kwenye kutafakari. Biblia inasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kutafakari neno la Mungu kuna kupa jinsi utakavyoweza kujiona. Kuna mtu mwingine alishaambiwa na watu, we ni nani, we ni kitu fulani. Watu wakikwambia maneno, kuna maneno wanaweza kukwambia ukaanza kujiona. Wale watu walioenda kuipeleleza nchi ya Kanani, kuna namna waliona mazingira yakaanza kuwaonesha picha.
Yao na wao wakaanza kujiona hivyo hivyo, wakaanza kujiona kama mapanzi. Kuna mazingira yanaweza yakakufanya ukajiona jinsi unavyojiona, kumbe sivyo Mungu alivyokukusudia. Na Biblia inasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Haleluya. Kwa hiyo hapa nilikuwa nasema Mungu anatambua shukurani iliyotoka moyoni. Kitu kilichotoka moyoni ndicho Mungu anachokikubali. Iko hivi, wengine pengine kwa sababu kila mtu hapa ana simu. Kila mtu hapa ana simu. Huwezi ukatumia application ambayo hujainstall. Hapa nafikiri tutaelewana. Ukiona application yoyote kwenye simu, maana ni ile ambayo umeidownload ukainstall ndo unaitumia kutoka kwenye simu. Ndio maana mtu yeyote anakitaka uwe unatumia application yake, anakwambia install, anakwambia download application fulani ili uwe unaitumia. Unaidownload, yani kudownload kwenye ufalme wa Mungu tunaita meditation. Pale unapokuwa una meditate unakuwa una download. Maana yake kile kitu unachokidownload ukakiinstall ndani ya moyo ndicho unaweza kaanza kukitumia. Sasa watu wengi tunataka kutumia vitu ambavyo hatujavidownload na kuvinstall ndani ya mioyo. Ndio maana Biblia inasema kwa moyo mtu huamini hata kupata. Neno lililokaa ndani ya moyo wako ndilo unaweza kulitumia. Usianze kulitumia neno ambalo hujalidownload. Ndio maana tuna muda wa kumeditate. Meditation ni downloading, yani una download kile neno likae ndani ya moyo. Sasa wengi tunatumia neno ambalo hatujalidownload. Hauwezi kutumia application ambayo hujaidownload. Haleluya. Neno la Mungu ni application ambalo ndio maana kila neno unalopeleka hoja mbele za Mungu inabidi uende na neno. Haleluya.